Vipi? Mbona unaangalia huku? Mbona sioni kitu? Vipi? Eh?
Hamna mama.
Vipi mwanangu?
Ah, kunywa juisi mama basi. Hamna shida.
Eh.
Oh, mama.
Mbe mwanangu.
Habari.
Nzuri.
Shikamoo mama.
Marahaba za kazini.
Ah, salama. Leo sikwenda kazini.
Ah.
Nilikuwa huko Kinzudi, nilikwenda kumuona mgonjwa.
Sawa sawa.
Mke wangu, mbona hujaniambia kama kuna mgeni? Wakati nipo njiani ninunue japo matunda.
Ah, amekuja ghafla, alikuwa anapita tu.
Karibu sana mama.
Haya, asante baba.
Habari za nyumbani?
Ah, nyumbani salama tu.
Wote hawajambo eh?
Hawajambo.
Haya, karibu sana mama yangu.
Haya, asante.
Haya, mimi niko chumbani hapo mama.
Haya. Mbona unakaa unakuwa hivyo? Mume wako hapa unatetemeka vipi?
Hamna.
Eh?
Kuna mama? Hamna kitu. Angalia usianguke mama.
Sianguke.
Mbona mbio tena mama?
Ah, we twende.
Jamani, kwani mbio hizo vipi?
Twende.
Mama.
Sikiliza. Hebu niambie, pale mbona ulikuwa unaogopa ogopa? Kulikuwa na nini mle ndani?
Hamna kitu mama, hamna.
Usiniambie hivyo. Na ndio maana nimekutoa haraka haraka. Niambie kuna tatizo gani? Maana ulivyomuona tu yule wewe ukaogopa. Nini?
Mama, hakuna. Kia Mungu hamna kitu.
Sikiliza nikwambie, mimi nani?
Mamangu.
Sasa kwa nini unanificha? Mtoto wa kike rafiki yake mama yake. Wewe unanificha nini?
Mama, wewe nenda nyumbani. Mimi nitakuja kukusalimia, nitakupigia simu mama.
Sikiliza. Mambo ya kunipigia simu nyumbani hapana. Hapa tumepata, ndio maana nimekutoa kule haraka haraka. Tuje huku. Hebu niambie tatizo nini? Mimi ndo mama yako mwanangu.
Mama atakuwa ananiita. Nitakupigia simu mama. Mama.
Afadhali nimekuona mwanangu. Haya za maisha.
Salama tu mama, heshima yako.
Ah, asante. Maana ukuona shati una furaha.
Hamna mama.
Sasa mwanangu, kuna kitu mimi nataka nikuulize. Naomba uniambie tu ukweli. Yule rafiki yako pale kwake, yale maisha yake yakoje?
Rafiki yangu Tausi? Ah, mimi naona anaishi kwa amani, maisha mazuri, wana furaha ndani kwao. Hicho tu ndo nachokifahamu.
Hapana. Kwa sababu mimi nilienda. Hali niliyomkuta nayo sio. Anakunywa maji kwa anatetemeka. Mpaka namuuliza kwani vipi? Mara kaangalia mlangoni, mara kaangalia huko. Yaani ana wasiwasi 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 wasiwasi. Na nimembembeleza niambie. Haja niambie.
Sasa atakuwa na shida gani?
Naelewa sasa. Nikajua nikuite wewe kwa sababu wewe ndo kopo na mfuniko. Nikajua utaniambia angalau pengine yeye kaona kuniambia mama yake nitajisikia vibaya.
Ah, ni kweli mamangu, mimi ndo rafiki yake, mimi ndo kipenzi chake. Lakini samahani mama. Lakini kwenye hili
Mbona umekata?
ana nani? Achana naye. Kwenye hili mama sifahamu chochote. Mimi nachokijua tu Tausi ana amani na ndoa yake, ana furaha. So mbona mama maisha yake sasa hivi yamebadilika Tausi.
Usiniambie hivyo bwana. Kwa sababu mimi nimefika pale mamangu kila nikimwangalia mwanangu sawa mweupe mzuri anakaa mahali pazuri na nini, lakini hana amani na nyumba. Tumeongea dakika mbili namuona mwenzangu mpaka namuuliza vipi? Mama anachukua maji, anatetemeka. Kila nikiangalia macho anaangalia huko. Mimi nikiangalia huko sioni kitu. Namuuliza vipi, mbona unaangalia huko alafu unatetemeka? Hapana mama, hapa. Jamani.
Ah, mama ni yaani kusema kweli hamna, sifahamu chochote.
Wewe unanificha mwanangu.
Hamna mamangu. Hamna, yaani sifahamu chochote. Ningekuwa najua mama ningekwambia. Mimi nachojua tu rafiki yangu ana amani. Nachojua tu sasa hivi maisha yake yamebadilika. Basi mama, mimi ngoja niende.
Haya. Tasemaje tena? Nitegemea jibu zuri ndo hamna basi.
Hamna mama, usijali. Basi mama mimi naenda.
Haya.
Halo. Nakuja. Si nimekwambia nakuja kitu gani lakini? Ndo nakuja, niko njiani.
Sasa hizi Shem. Shem. Samahani sana. Mbona unashindwa hata kupokea salamu yangu?
Kwani wewe si ndo ulionipigia simu nije hapa?
Ni kweli Shem.
Na nimekuja. Nasikiliza ulichoniitia.
Shem, nimekuita kuna jambo nataka unisaidie kwa namna moja ama nyingine. Wewe ndo msaada mkubwa sana wa Tausi. Na Tausi wewe ni rafiki yako. Na naamini mnapendana na yeye anakupenda, wote mnapendana kwa ujumla. Lakini kuna jambo mimi naomba unisaidie au idha umsaidie na yeye pia. Bwana wake aliyekuwa naye Masu sio bwana mzuri. Masu ni mchawi. Kwa hiyo nilikuwa naomba fanya kila unaloliweza umsaidie Tausi aweze kuachana na bwana wake, kwa sababu anaweza akamkuta matatizo mazito sana.
Wewe unajua una wivu. Wewe una wivu. Yule mume wake sio mchawi wala sio nini. Wewe tu wivu wako. Alafu wewe na Tausi mbona ni watu wawili tofauti? Wewe ulioni hilo? Mwache mtoto watu wa relax. Mtoto watu enjoy. Si unaona alivyo nawili yule? Lakini wewe hapo utampa nini Tausi? Tuulizane tu mimi, utampa nini Tausi? Wewe una hapo una nyumbani. Kapuku. Alafu mbona wanawake tupo wengi jamani? Wewe kaka mimi wewe unioni? Au hichi kijiji wanawake wote wewe waoni wanawake unang'ang'ania mke wa mtu? Mbona nyinyi mnapenda kufa haraka mapema jamani na wake za watu?
Shem, hebu nisikilize, wewe ndo msaada mkubwa wa Tausi na Tausi anakuamini wewe. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba, hebu mtoe katika hayo matatizo. Unajua Tausi jinsi alivyo ni msanya mmoja mzuri katika kijiji hiki, anafahamika vizuri, lakini sio kuwa na mtu labda wa hivyo, kwa sababu atakuja tafariki yule, alafu utakuwa umemkosa. Kwa hiyo nakuomba Shem, tafadhali,
Sasa mimi hapo nahusika na nini? Au mimi hapo nahusikaje?
wewe ni rafiki yake, unapaswa kumsaidia.
Alafu wewe, kwani ule si mnakulana kimya kimya? Na inatosha ikawasili yenu au ndo mnataka kila mtu tena ajue? Si ndo manake? Au nikamwambie mumewe? Wewe, haya. Toa, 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 toa.
Hapana Shem, usifanye hivyo.
Alafu wewe nisikize kwa makini. Tena koma na ukome. Siku nyingine kuniita kwenye mambo yako ya kijingajinga kama haya. Sisi tumeelewana eh? Wewe vipi wewe?
Chiku.